Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia katika chaneli hii ya Yosia TV. Nimekuja na hizi ndoto. Ukiota hizi ndoto jua kabisa kuna roho ya uharibifu ambayo adui ameiandaa kwako. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo kuota ndoto umepanda gari na mtu ambaye amekufa. Yaani unaona wewe ni dereva umepanda gari, upo na mtu ambaye amekufa ndani ya gari lako, ndani ya usafiri wako unaona upo na mtu aliyekufa. Maana yake ni nini? Maana yake unajulishwa kuna mambo unataka kuyafanya, unajulisha kwamba hayo mambo hayatatimia, yatakufa. Maana yake kuna mipango ambayo uko nayo, kuna miradi ambayo uko nayo, kuna maono na malengo ambayo uko nayo, unajulishwa kwamba hayatakufa. Ndio maana ukaona kwenye gari lako umepanda gari na mtu ambaye amekwisha kufa. Kwa hiyo ndoto ya namna hii unajulishwa kwamba kuna mambo yako ambayo yamekamatwa na roho ya mauti, au roho ya mauti imevaa kwenye kazi yako, kwenye ajira yako, kwenye biashara yako, kwenye malengo na maono ulionayo. Unajulishwa kwamba kuna mauti ambayo imeshaingia, kuna mauti ambayo imeshakutangulia. Lakini pia kuota ndoto unaendeshwa na mtu ambaye amekufa, yani unaendeshwa na mtu ambaye amekufa. Unaona upo ndani ya gari lakini dereva ni mtu ambaye alikuwa amesha kufa au ni mtu ambaye amesha kufa. Ni maana yake ni nini? Maana yake kuna mambo ambayo unataka kuyafanya au kuna malengo ambayo uko nayo bado hujaanza kuyafanya. Unajulishwa kwamba hayo mambo lazima yatakufa au lazima yataishia njiani. Kwa hiyo utakapoota ndoto ya namna hii, unaona unaendeshwa na mtu ambaye amekufa. Asilimia kubwa ya watu ambao wanaota hii ndoto wanapewa taarifa, unakuta mtu ana maono ya kuanzisha biashara au ana maono ya kuanzisha mradi fulani au ana maono ya kuanzisha kitu fulani. Kwa hiyo unajulishwa kwamba mbele yako umeshatanguliziwa roho ya mauti. Maana yake hilo jambo hautathubutu kulifanya, au hata kama utapambana kulifanya, jua kabisa litatimia, kwa sababu kuna roho ya mauti ambayo imeshaingia. Ndio maana ukaona mtu ambaye amekwisha kufa anakuendesha kwenye hilo gari. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa kuna roho ya uharibifu ambayo imekutangulia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Naomba usisahau kusubscribe channel hii na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante.